Kilimanjaro kwa mwaka 2021/22 imetengewa bajeti ya shilingi bilioni 12 na milioni 343 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji katika maeneo ya vijijini kwenye wilaya zake zote. Miradi hii ni ile ambayo inafanywa ukarabati, upanuzi na ujenzi. Na kukamilika kwa miradi hiyo kunaweza kuwanufaisha wananchi wapatao 324,797 na hivyo kuongeza huduma ya upatikanaji maji vijijini kwa mkoa wetu kutoka asilimia 83 hadi kufika asilimia 87. Katika kufanikisha hilo, RUWASA ilianza mchakato wa manunuzi ili kuweza kuwapata wazabuni na wakandarasi ambao watatekeleza miradi hiyo. Miradi minane katika hiyo ambayo tulitegemea kuitekeleza kwa mwaka huu imetengewa shilingi bilioni 2 na milioni 160, itatekelezwa kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani, yani force account, na tayari tulishapata wazabuni ambao watatuuzia vifaa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo. Nafikiri ninyi ni mashahidi pia, hasa watu wetu wa wilaya, mnaona mabomba kule vijijini tumeshaanza kupokea. Hivyo ni moja ya vifaa ambavyo tumeanza kununua kwa ajili ya miradi ile ya force account. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna miradi 15 ambayo imefanyiwa mchakato wake wa manunuzi ndani ya mkoa na kuwapata wakandarasi. Miradi inatekelezwa katika mwaka wa fedha 21/22 imetengewa jumla ya shilingi bilioni 9 na milioni 898. Hata hivyo, baada ya bajeti yetu kuidhinishwa na Bunge ambayo tulitengewa bilioni 12 kama ndio kusema, tulipata tena fedha za Uviko 19 ambazo nafikiri ziligawiwa katika sekta ya maji, afya na elimu. Na katika sekta yetu ya maji vijijini kwa mkoa wa Kilimanjaro tulitengewa bilioni 3 kama nyongeza ya bajeti yetu. Kwa hiyo yenyewe miradi yake tuliongeza katika orodha ya miradi ambayo tulikuwa tumeiainisha, na leo tutasaini pia mikataba yake leo. Kwa hiyo leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutashuhudia utiaji wa saini wa mikataba 11 ambayo wakandarasi wake wako hapa leo, ambayo katika mikataba hiyo miradi 19 itatekelezwa kati ya miradi 22 ambayo tulitegemea tulitangaza. Kuna miradi mitatu ambayo haikupata wazabuni au taratibu zake za manunuzi zilifika mwisho na kukosa wazabuni, kwa hiyo tumekuja kutangaza tena.
Miradi ya maji yenye thamani ya shilingi bilioni 12.3. Miradi hii itakapokamilika itasaidia kuwanufaisha wananchi wa vijijini wapatao 324,797. Na sisi wote ni mashuhuda, serikali yetu imekuwa ikihangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba Watanzania hawa wanapata huduma ya maji safi na salama katika maeneo yote. Na sisi tuna kila sababu ya kupongeza juhudi hizo ambazo rais wetu mpendwa amekuwa akizifanya za kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na uhakika wa maji. Ndugu zangu wakandarasi, lakini pia niwapongeze kwa kupata kazi hii. Tuna imani walioomba walikuwa ni wengi, lakini nyie mkaonekana kwamba mna sifa na mna vigezo vya kupata hii kazi. Sasa nini nataka kusema? Ninachotaka kusema ni kwamba miradi hii tumeambiwa inatakiwa ikamilike ndani ya miezi 6. Sitarajii ndani ya mkoa wetu wa Kilimanjaro tukasikia mradi unavuka zaidi ya miezi 6. Na ikipendeza zaidi, tutafurahi sana tukiona miradi itakamilika kabla ya ile miezi 6 ambayo iliyotakiwa. Mlipoomba kazi hii, mlipitia makabrasha, mkaona vitu ambavyo vinavyotakiwa kufanyika katika miradi hii. Tukafanye kama vile ambavyo mlivyotenda kazi hii. Lakini kikubwa ambacho tutahitaji, na bahati nzuri miradi hii inatekelezwa kwenye ngazi ya wilaya. Waheshimiwa wakuu wa wilaya mko hapa. Ni jukumu letu kwenda kusimamia miradi hii ili itekelezwe katika kiwango kinachokubalika. Wako mainjinia wa RUWASA kwenye ngazi za wilaya, ni jukumu lao kuona ubora wa kazi ambayo inafanyika. Haitopendeza tunasubiri mpaka wanakuja viongozi wa kitaifa wanakuja kuona madudu ambayo yamefanyika wakati sisi tupo katika maeneo haya. Hili ni jambo ambalo Tusingependa litokee katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Baadhi yenu humu ndani mmepata miradi mara mbili, mmepata kwenye miradi ya TARURA, lakini pia na leo tumewashuhudia katika miradi ya RUWASA, mpo hapa. Lakini nataka niwaambie miradi hii haina uhusiano. Kila mradi unajitegemea na kila mradi una muda wake wa kukamilisha. Sasa tusije tukafika mahali tukapata sababu ya kusema kwamba mimi nimechelewa kwa sababu nilikuwa na mradi mwingine ambao natekeleza. Ili naomba niwakoshe mapema kwamba halitokuwa sababu ya kutokamilika kwa miradi hii.